Kamati ya saa 72 ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imepiga faini ya shilingi milioni 3 klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans kwa makosa kadhaa iliyotenda katika mchezo wa Simba dhidi ya klabu hiyo weekend iliyopita. Yanga wamepigwa faini hiyo kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kutumia mageti yasiyo rasmi, kutumia mlango wa Media Center, kubadilishia nguo, chumba cha watu wa kufanya usafi, na pia kwenye adhabu hii wameagizwa kulipwa shilingi 850,000 kama gharama za ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanjani. Bwana, hiyo ni taarifa kutoka kamati ya saa 72 ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo klabu ya Yanga jumla itakuwa imepigwa faini ya shilingi milioni 3.85, yani milioni 3,850,000, ambazo 850,000 ni pesa za ukarabati kwa ajili ya ukarabati wa mageti yaliyovunjwa wakati wakiingia uwanjani, lakini pia milioni 3 itakuwa ni kwa ajili ya kuingia mlango ambao sio rasmi. Lakini sio mara ya kwanza pia kwa klabu ya Young Africans kupigwa faini kwa kosa hili hili. Hata michezo kadhaa iliyopita ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara walishawahi kufanya hivi na wakapigwa faini. Kwa hiyo katika mchezo pia wa Simba wamefanya hivyo hivyo tena. Tuamini sasa hapa, je, Young Africans waliamini kwenye imani nyingine na ndio maana wakapitia geti nyingine au ilikuwaje hapa? Lakini nikukumbushe tu mwana michezo, mchezo ambao unafuata ni wa FA kati ya Simba na Yanga wanakwenda kukutana tena, ila mpaka sasa hivi bado watu hawaelewi nani anaenda kufa kule Kigoma. Vipi mzee Mpili atazungumza nini baada ya mechi kumalizika? Comment yako ni muhimu kwenye hili mwanamichezo, lakini pia usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata story yoyote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out yo.